Mamlaka aliyopewa. Haleluya! Amekwenda kinyume cha mamlaka alofanyaje? Aliyopewa. Ukiona Mkristo amekaa barazani na makundi tena ya watu wa mataifa, anamtukana kiongozi wake, huyu amepotoka na anafaa kuomba toba na rehema. Haleluya! Watu sasa hivi hawafanyi ibada, wanajificha. Nasikia fulani anatafutwa na ni mchungaji mkubwa kabisa, askofu. Ni kwa sababu hakutambua mamlaka yake. Sawa, unatetea maslahi ya nchi, lakini unayateteaje? Haleluya. Na ni mimi tu nikwambie ule ukweli, yani ukiona Mkristo kajiingiza kwenye siasa, kapotea. Amina. Kapotea. Yani hata kama atajing'ang'aniza kwamba yeye yuko vizuri, lakini kapotea. Maana kule vita vinavyopigana sana ni katika ufalme wa giza, sio ufalme wa nuru. Vita vya kule sana vipo katika mambo ya giza. Sasa ukishaona Mkristo anayejitambua kaingia kwenye habari za siasa. Mimi kuna mtu mmoja niliwahi kumwambia, alikuwa ni kiongozi mahali fulani, akagombea uwenyekiti mahali fulani, akafeli. Nikamwambia, unajua kwa nini umefeli? Wewe ni mtumishi wa Mungu, alafu umekimbilia kwenda kugombea kule. Ina maana ungepita ungekuwa umepotea. Wewe unafikiri ndo mfano